Basi leo tutaenda kuangalia neno la Mungu linalosema nafasi ya kwanza ni ya Yesu. Andika, nafasi ya kwanza ni ya Yesu. Nani anapenda kushika nafasi ya mwisho? Shuleni, mahali popote pale, hata kazini, hata kwenye biashara, hata kwenye nini. Nani anapenda kuwa wa mwisho? Yani yeye kila siku ni wa mwisho. Yupo? Biblia inasema tutakuwa mkia, tutakuwa nini? Tutakuwa vichwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno, hakuna Mkristo anayepaswa kuwa mkia, wote tunapaswa kuwa vichwa. Haleluya. Muulize jirani yako, yeye ni kichwa. Wanaume ndio nasemaga sisi ndio vichwa vya nyumba. Kila mmoja ni kichwa. Bwana asifiwe. Mbele ya ufalme wa Mungu kila mmoja ni kichwa. Haleluya. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, wote ni sawa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tamani kuwa wa kwanza kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wa kwanza ni kuzuri, lakini usiwe wa kwanza umpite Yesu. Yesu ni wa kwanza. Tunasema tamani Yesu awe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kuwa nafasi ya kwanza maana yake ni kumweka mbele. Haleluya. Ni kumweka mbele siku zote, siku zote. Mchungaji, hakuna mchungaji anakaa nyuma ya kondoo. Nikisema hivyo mnanielewa? Daudi alikuwa anachunga machungani zamani. Kaangalie, utakuta yeye anatangulia, kondoo anamfuata, si ndio? Maana yake ni kwamba wewe unatakiwa umtangulize Yesu mbele ili akukingie hatari zote. Maana yake kutangulia mbele, anakukingia hatari, anakukingia majaribu, anakukingia vitu vyote ambavyo vingekupata. Maana yake umemweka kama ngao kwako. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Muulize jirani yako, umemweka Yesu ngao kwako? Goliati alikuwa na ngao. Na zamani usipokuwa na ngao, wewe sio mpiganaji. Na hata Daudi asubuhi wakati anaenda anatoka machungani kule, anasema, anamwambia Sauli, ngoja nikapigane kwenye hivi vita ambavyo mnyie mmeshindwa. Alivikwa mavazi, akapewa na ngao kwa ajili ya kufanyaje? Kujikinga. Ukienda Umasaini Longido, ukienda kwenye ngoma za Wamasai kule, utakuta wameshika mkuki na nini? Na ngao. Na wakati ule wanasema huwezi kuoa kabla hujafanyaje? Hujaua simba. Ni enzi hizo. Nenda kamshike simba sasa hivi. Wangapi wa Masai wanaua simba kwanza alafu wanaoa? Ulishasikia? Hawapo tena. Hofu imeingia. Alafu woga humo ndani. Lakini zamani ilikuwa unashika ngao na mkuki, unapambana na simba, unaleta ngozi ya simba nyumbani, unapewa mke, unaonekana ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ngao kazi yake nini? Mimi ninachotaka kuzungumzia ni ngao. Ngao hawezi kumfuata simba alafu akaweka ngao nyuma alafu akamfuata simba namna hii. Uliona hiyo? Haipo. Goliati alikuwa na ngao, alipomuona Daudi mdogo akamwambia, Daudi gani wewe? We mtoto mdogo tena una sura nyekundu namna hiyo? Embu nisogea nikuone. Alivyokuwa, maana alijua anaenda kupigana na majitu makubwa, si ndio? Wakina Yonathan, wakina nani, si ndio? Akashika ngao. Alipomuona Daudi akashusha ngao. Alafu yeye alikuwa amevaa na lile nini? Helmet. Kazi ya helmet nini? Ni kuvaa, si ndio? Kazi yake kubwa ni kutangulia kabla ya kichwa chako. Haujui hiyo? Ni kutangulia kabla ya kichwa chako. Maana yake pikipiki inapopiga, unapopata ajali, kinachotangulia ni helmet. Kama ni kichwa kingeumia, helmet inaumia, si ndio? Maana yake umetanguliza kama kinga. Na leo tunajifunza Yesu awe kinga kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo tunajifunza kumweka Yesu mbele. Kumweka Yesu mbele. Kukaa na Yesu. Bwana asifiwe. Ni nani umempa nafasi ya kwanza maishani mwako? Usinijibu. Swali nimekuuliza, jibu unalo. Haleluya. Jibu unalo. Je, umeweka kazi mbele? Umeipa nafasi ya kwanza kazi? Umeipa nafasi ya kwanza huduma? Umeipa nafasi ya kwanza shule?
Umeipa nafasi ya kwanza nini? Nini unachotegemea kikukingie kifua katika maisha yako? Nini unachokitegemea siku moja ukiwa peke yako kikusaidie? Maanake inawezekana ukaona vitu vya kawaida vitakusaidia, lakini si kitu mbele za Bwana. Haleluya. Lakini swali la pili nasema, ni nini unachokipa nafasi ya kwanza? Ni nini? Kuna kitu ambacho unakipa nafasi ya kwanza. Huenda biashara, huenda ni kitu fulani, huenda ni kitu fulani ambacho umekitengeneza. Kuna wakati wana wa Israeli wanaelekea Misri, walifika mahali wakaona Yesu hafai, wakajitengenezea kasanamu, wakaanza kuiabudu. Wanasema miungu Baali. Wakawa wananungunika. Wewe unafikiria sisi Musa, wewe umetutoa kule, unafikiria sisi huku kwetu kule tulikuwa tunakunywa tunakula, unatuleta huku. Wakaona Musa alichokuwa anawaambia kwamba muaminini Mungu hafai, wakaenda kusujudu sanamu, na ndio maana Yesu akakasirika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliipa nafasi ile sanamu. Wale wana wa Israeli walitoa nafasi ya kwanza kwa sanamu, ambacho ni kinyume. Bwana asifiwe. Kinyume. Mwambie jirani yako ni kinyume. Umempa nafasi ya kwanza nani? Na ni kwa sababu gani unatoa nafasi ya kwanza kwenye hicho unachokiamini? Inawezekana kuna kitu unakiamini, mimi sijui na siwezi kukitaja. Inawezekana natamka hapa tu, lakini mimi sijui kinachokufanya ukione ndio cha kwanza. Na ni kwa sababu gani unakiona cha kwanza? Unapokiona kitu cha kwanza, kipe sababu. Tunapoona element inaipa nafasi ya kwanza kichwani, manake sababu ni kuikinga kichwa changu kisi pasuke. Tunatoa mfano wa element, manake ni kwamba ujue ni nini tunachokizungumza juu ya kumpa Yesu nafasi ya kwanza. Tumetoa mfano wa ngao ya Masai, ngao ya Goliathi aliyokuwa ameiweka mbele. Yeye aliipa nafasi ya kwanza ngao, akiamini ngao inaweza kufanyaje? Kumkinga. Ngao ukipiga risasi inaweza kukinga, ukipiga mkuki unaweza kukinga, ukipiga nini. Leo kuna vitu ambavyo ni mkuki ndani yako. Ni ngao gani umeweka mbele yako? Inawezekana maneno ni mkuki, si ni kweli? Inawezekana kuna mtu alikusema njiani. Kama una ngao unapotea. Kama una kitu cha kukukinga ambacho unakiamini kupitia hiki kitanikinga, unapotea. Maana yake utatenda dhambi, utaenda kinyume na maneno ya Mungu. Umempa nafasi ya kwanza nani? Bwana Yesu asifiwe. Naomba soma Wafilipi 3:7, mstari ule wa 3:7 mpaka 10. Mambo yale, vitu vile, jambo lile niliona ni ya maana sana kwangu, ulioyaona ni ya maana sana kwako, ulioona ya maana sana kwa familia yako, ulioona maana sana kwenye eneo ambalo unaishi. Anasema na yahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Ulize jirani yako, vile vitu vya kwako unaona ni hasara kwa ajili ya Kristo. Wangapi wanaweza wakaacha nyumba yake wakasema nimeacha nyumba yangu sasa ninamfuata Kristo huko Loliondo? Wangapi? Wangapi watasema leo nimeamua leo, kuanzia leo nimeacha kazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Wangapi? Leo nimeacha shughuli zangu, nimefunga kwa ajili ya kuenda kumtumikia Yesu. Wangapi? Umefanya nini? Lakini Paulo hapa anazungumza, lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida sana. Tena yeye alikuwa na mambo ya faida sana, si ndio? Maana si alikuwa na vitu vingi, si alikuwa ni msomi? Si ni kitu cha faida hicho jamani? Alikuwa ni msomi, lakini akaona hakina maana mbele ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeweka kitu gani cha kwanza katika maisha yako? Ni hatua kubwa kufikia, ni IQ kubwa, tunasema ni uelewa mpana sana kujua kwamba hapa hivi nifananishe na kitu gani? Yaani hivi vitu nifananishe na kitu gani? Hebu kama ni wewe ungekuwa unaambiwa fananisha leo, fananisha leo hivi vitu vyako uvifananishe na kitu gani ili umpate Yesu? Ungefananisha na nini? Ni swali.
Paulo akasema naviona kama nini? Mavi. Kitu kinachonuka. Yaani kitu ambacho hakifai. Sisi tunaona ni kitu hakifai. Kwamba sasa tena tunakichimbia na shimo tusikione. Si ni kweli? Huo ni mfano ambao wa watu waliokomaa kiroho. Amen. Ambao watu wenye Roho Mtakatifu ndani wanaona vitu vyao sio vya kwanza. Kuna wimbo mmoja wakaimba wale Christ Ambassador, anasema kazi tufanye, kazi tufanye, kazi tufanye sana, lakini Mungu ni nani? Nani hawaujua wimbo? Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa moyo tulio nao, lakini tukumbuke Mungu ni ngapi? Wa kwanza. Kama hujaisikia huo wimbo, mimi unajua naposikiliza nyimbo nazitafakari, si ndio? Maanake mtu anapoiandika nyimbo maana yake anamaanisha kitu fulani, si ndio? Na kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufungua mahali ni nyimbo unazosikiliza. Usisikilize wimbo tu kama unasikiliza madebe. Wimbo wa Mungu una pumzi ya Mungu ndani. Na hata kama ni mbaya wewe unaona mbaya, lakini kuna mahali unaweza kukuondoka ukaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikiliza nyimbo wanasabufa kwao? Ulishatafakari nyimbo zile ambazo umeweka kwenye flash yako, unaangaliaga pale? Au unaangalia tu magari yakipita yakishuka yakipanda? Maana kuna wengine wanaangalia tu, si amecheza vizuri. Asi hapo yeye, hii step yani kali. Si ni kweli? Hii yani unaweza kumuuliza mtu hivi kwenye wimbo umeona nini? Yani wanacheza vizuri bwana. Yani video imepigwa vizuri kweli. Lakini cha kwanza ulisema, yani katika wimbo kuna kitu nimejifunza. Haleluya. Katika wimbo kuna kitu kikubwa nimejifunza, kwa sababu hata tunapoimba hapa usione hizi nyimbo za kawaida tu. Unapoimba unajisikia tu kawaida na unaimba kikawaida, yani unajihisi kama kwani mimi ni nani bana, natimiza tu muda nifike wakati niondoke tu hapa, muda uishe niondoke. Lakini ndani ya nyimbo kuna kupona, ndani ya nyimbo kuna kufunguliwa. Sifa ile kusifu na kuabudu tu ikikaa vizuri ndani yako, hata nyumbani kwako chakula unachokula hata kama ni kibichi unakiona kimeiva ise. Uko pamoja na mimi? Hata kama unajisikia kwamba leo ulikuwa umechoka kabisa asubuhi, ukaimba vizuri ukaburudika, unarudi nyumbani umefurahi. Haleluya! Ni kwa sababu umekiweka kitu cha nafasi ya kwanza. Sifa iwe nafasi ya kwanza ndani yako. Umeweka pembeni lile kwazo, umelipa nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Usipende kuyapa makwazo nafasi ya kwanza. Weka nafasi ya kwanza kwenye kutatua. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inakuambia unapopata kitu usizungumze kwa haraka. Kaa chini, tafakari, alafu toa jibu. Bwana asifiwe. Paulo hapa anazungumza, tuko kwenye somo la kwamba ni nini unachokiweka mbele yako, ni nini cha kwanza katika maisha yako, ni nini cha kwanza katika huduma yako, ni nini cha kwanza katika mambo yako uliyoyapangilia mwaka huu. Mambo gani umeweka ya kwanza? Wangapi wameandika mambo ya kwanza kwenye familia au mambo ya kwanza kwenye vitu ambavyo vipaumbele ni nini? Na kama uandike kipaumbele ni nini, kaanze kuandika leo. Haleluya. Lakini katika vipaumbele vyako vyote, wa kwanza andika pale Yesu. Wa kwanza Yesu. Alafu ya pili ni kile unachokipenda sana, unachotaka Mungu akufanyie. Cha tatu weka, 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 weka. Hata vifike 500 weka. Lakini wa kwanza nani? Yesu. Ndiye msemaji wa mwisho, ndiye atakaye kukingia kifua. Tumebakia tuna vizahabu hivi ndio tunaviona vya maana. Sijui hivi nini vya tunavyo, lakini viko vitu vya maana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumpata Yesu ni kwa maana. Haleluya. Kukaa na Yesu ni kwa maana. Kumfanya Yesu kuwa nafasi ya kwanza ni maana. Kuhesabu vingine ni hovyo, ni maana. Haleluya. Kwa hiyo usikae tu unasema mimi ni nafasi ya mwisho. Unakaa kwenye mstari wa chakula, unakuwa wa mwisho, unahuzunika kweli kweli. Ukienda kwenye harusi ukanafika nafasi ya mwisho unakosa hata kuku. Unatoka hapo umekwazika.
Kwa sababu wamekuweka wa mwisho. Na saa bahati mbaya ukuta una kawadhifa. Ndugu anakosanaga kwenye hivyo vitu, si ndio? Yaani anakosa kuku tu au anakosa kinywaji. Yaani harusi yenyewe hata sikupata kinywaji, harusi gani? Au kuku, sikula kuku, harusi gani? Badala ya kufanya vyote kuwa nini? Ni mavi. Yaani hayo yote tunamaliza, yani anaishia huko. Vyote tunavyofanya, kwani kuna mtu alisha ngoja, wana wa Israeli peke yake, wana wa Israeli peke yake ndio walivaa viatu. Viatu vile wakati wanakuwa na viatu vinakuwa. Huo ndio muujiza mkubwa uliokuwa kwa wana wa Israeli. Wewe mniambie nguo yako ya utotoni ulishaivaa? Eh? Eh? Yaani unachukua hika kale ka baby show kako ka pampers. Eh? Unakuta umevaa eti, eh? Sasa hivi leo umekuwa navyo yani, eh? Au gauni lako zuri sana ulionunua kwa mdogo ukakuwa navyo. Hakuna, si ndio? Vyote si vimeisha? Vyote ni ubatili. Hata ukiwa na gari nzuri, hata ukiwa na nyumba nzuri kiasi gani, iko siku inapitwa na wakati. Ngoja nikwambie, hapo mjini, katikati pale mjini, zile nyumba za udongo kuna wakati zilikuwa za thamani sana mbele ya watu. Mjini pale. Na hata huku tunakotembea, wale ndio walikuwa wana nyumba. Lakini sasa hivi tunawaambia mnalala kwenye mbavu za mbwa. Na tunawacheka, si ni kweli? Wale wanasema fulusuti, wengine wameezeka na nyasi. Zile zilikuwa ni nyumba za maana, yani machifu ndio wanakaa kwenye nyumba hizo. Wewe unakaa porini. Lakini leo tumezifanya kuwa nafasi ya mwisho. Tunasahau kwamba zimetutoa kule mpaka sasa hivi tuna magorofa, si ni kweli? Watu wanasahau. Unaona vibomoa kweli. Waingereza wana manyumba ya muda mrefu sana, si ndio? Waisraeli wana masinagogi ya miaka ya kina nani yule? Wakina Farao, si ndio? Wakina Farao. Si tunaenda kule, watu wanaenda kuangalia. Si leo wanaangalia kule masinagogi. Wanakuta picha za wale watu. Wanakuta mahali walikojenga, Musa alikoenda pamehifadhiwa. Si ndio? Wameelewa thamani. Lakini leo ukiulizwa hapa mjini, kitu cha kwanza kilichoanza hapo hujui. Nenda hapo makumbusho hapo. Mchungaji, yale makumbusho yapo tena? Isijua Azimio hapo. Niliingia kule Azimio nikakuta ni panya wamekaa huko, bata, sijui kuku, vindege, na nani kenge wamekaa huko ndani kwenye nyumba. Kwa sababu hawazioni zina thamani, lakini wakati ule ndio vitu vilikuwa vya thamani. Leo tunaona zile taa hapa zile zina thamani. Iko siku watu, hawa watoto wetu watakuja kuona hivi, hawa watu walikuwa na akili kweli, wanaikaje mataa ya design hii? Ile nyumba unayoiona ya thamani sana. Mzee Mnuo, si nyumba yako ilikuwa ni ya thamani kuliko za nyumba zote hapa? Eh? Hivi unategemea light akijenga ajenge kama ya kwako? Si ya thamani tena. Ndio maana Paulo akasema vyote na vihesabu kama vimeisha, havipo. Lakini Yesu akikaa wa kwanza ni wa thamani milele, maana yeye habadiliki, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Maana yake yupo sasa, yupo kesho, alikuwepo jana. Yeye ni wa milele, ni asiyebadilika, ni asiyesema kwamba akisema no ni no, akisema yes ni yes. Haleluya. Umempa nani nafasi ya kwanza? Naomba tumalizie huo mstari wa mwisho. Endelea mstari wa 9. Nisiwe na haki yangu mwenyewe, nisijimilikishe kwamba mimi nina nguvu, nisijione kwamba mimi ni jasiri kuliko Mungu, nisijione kwamba mimi vitu nilivyo navyo ni zaidi ya huyo Mungu ninayemwabudu. Ndio anachokimaanisha. Baada ya kuvihesabu na haki yake akaipoteza, akasema sina haki mbele za nani? Za Mungu.
Wewe unajihesabia, saa nyingine unajihesabia haki mbele za Mungu. Unasema siendi ibadani, mimi bwana najisikia vibaya, nimechoka, ni haki yangu sasa nilale. Sasa ni haki yangu nijifunike na gubigubi kubwa. Yaani nione kwamba sasa ni haki yangu nipate usingizi, ni haki yangu. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Haki ya Paulo alisema mimi ya kwanza ninamwachia Yesu kwa sababu hivi vyote sio vya kwangu. Anasema haki yangu mwenyewe, nisiwe na haki mbele za Bwana. Manake Mungu akisema niende nifanye, wewe haki yako umeiondoa. Umeifanya kama Paulo. Nionekane katika yeye. Anasema nionekane katika yeye. Nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Haki zinapatikana kwa sheria, si ni kweli? Si ni sheria. Haki yangu mimi, haki yangu ni kunywa maji, si ndio? Nina haki. Ndio maana unakuta kwenye ma TV yote unakuta watu wanalalamika. Hakuna siku mtu amelalamika akamwambia Mungu, ninaamini unaenda kufanya. Lakini utasikia, oh, hawajaleta barabara, oh, hawajaleta maji, oh, hawajaleta sijui visima, oh, shule zetu mbaya, oh, hospitali ndio usiseme. Hawajaona kwamba kuna ambaye anaweza akabatilisha yote hayo. Haki tumempa rais, haki tumempa mawaziri na wabunge. Lakini Paulo hapa anasema hii haki yangu sio ya kwangu mwenyewe. Endelea. Iliyo katika Kristo. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maneno ambayo ukisoma sio hata ya kuambiwa. Hayo unajiweka wewe ndio Paulo. Mwambie jirani yako wewe ndio Paulo. Alafu wewe zungumza hayo maneno. Zungumza hayo maneno mbele ya ndugu zako. Wangapi wanaweza akasimama mbele ya ndugu zao hivi akasema mimi haya yote ni mavi tu hayo. Yuko Kristo. Wangapi? Ukasimama kabisa ukasema hapa mniondoi. Nanga yangu nimeweka hapa, hamniondoi. Niko rigid. Kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Uzuri. Yaani uthamani. Paulo akaona uthamani ulioko ndani ya Yesu. Akaona uzuri ulioko ndani ya Yesu. Akaona madini yaliyoko ndani ya Yesu. Akasema hivi vya kwangu wai hamna chochote. Havina thamani. Na siku ya leo ninakushauri, sema vyote havina thamani zaidi ya Yesu. Haleluya. Weka nafasi ya kwanza, mweke Yesu. Na ukimweka Yesu nafasi ya kwanza, maana utafanya mapenzi ya Mungu. Utawasaidia maskini. Utaona watu wenye uhitaji. Utaona jambo fulani linaharibika la kimungu, utaliombea. Utakuwa na mzigo. Utasimama. Lakini ukijiona ndugu yangu kwamba hapa mimi haki yangu nifanye hivi, haki yangu nifanye hivi, unasikia kabisa Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya jambo fulani la kimungu kabisa, na unasikia kwamba rohoni nikifanya hiki kitu nitakuwa na amani, unakataa, unapingana na hiyo hali. Saa nyingine unakemea, unasahau kuna uzuri, kuna kitu cha maana cha thamani kiko mbele yako, unasahau. Lakini Paulo hapa leo anasema uko uzuri ndani ya Yesu. Nimegundua kuna kitu kizuri ndani ya Yesu. Nisiwe na haki yangu mwenyewe. Nina imani, nikakae katika imani ya Kristo peke yake. Yesu ndiye tegemeo letu wa Kristo. Ndio maana tunaitwa wa, ndio maana tunaitwa wa, ndio maana tunaita wa, sio wa dhehebu, sio wa mchungaji, sio wa mtumishi, ila ni wa, manake tumemvaa Kristo ndani.
Tunatembea na yeye. Tumemfanya kuwa ngao, tumemfanya kuwa nafasi ya kwanza, tumemfanya ndiye kila kitu kwake. Kuna mwimbaji akasema, uwe kila kitu kwangu, uwe kila. Nani walishasikia kwa wimbo? Uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu kwangu. Ndiyo maana ya kuwa na Yesu. Bila kuwa na Yesu hamna kitu. Yaani tutalalamika tu, tutakuwa tunalalamikiana tu hapa, tunalalamikiana tu, tunalalamika. Lakini tukimpa Yesu nafasi ya kwanza, hakika hatutakuwa kama tulivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpa Yesu nafasi ya kwanza, hatutakuwa kama tulivyo. Sema amen. Bwana asifiwe. Nani anataka kubaki kama alivyo? Nani hapendi kubaki kama alivyo? Hiyo sio posheni yako ya kubaki kama ulivyo. Kuna kitu kizuri Paulo alikiona. Uko uzuri ndani ya Kristo. Uko uzuri ndani ya Kristo. Iko nguvu ndani ya Kristo. Iko nguvu ya ushawishi ndani ya Kristo. Ukizungumza na mtu ukiwa na Yesu ni tofauti na kutokuwa na Yesu, nawaambia. Maana ukizungumza si una ujasiri, kinatokea. Na ukiwa na ujasiri kinatokea. Ndio maana ukasema ukiwa na imani hata kama chembe ya nini? Ya haradali. Waoga wote kufanikiwa kwao ni kugumu sana. Mwambie jirani yako, waoga wote kufanikiwa kwao ni kugumu sana. Sasa kama unaoga na hofu, juzi tulifundisha somo la hofu, si ndio? Na woga, si ndio? Woga ni dhambi. Biblia imeandika, sio mimi. Woga ni dhambi. Woga wa kufanya mambo ya kimungu. Na shetani analeta woga ili ushindwe kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni mwoga. Mwambie wewe ni mwoga. Mwambie umemweka nani nafasi ya kwanza. Muulize umemweka nani nafasi ya kwanza. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunatamani Yesu awe nafasi ya kwanza kwetu. Haleluya. Tunatamani Yesu akawe nafasi ya kwanza kwetu. Hebu tamani Yesu awe nafasi ya kwanza kwako. Hivi ukimweka Yesu nafasi ya kwanza kwako utapata hasara? Si ni faida tele? Tuna faida tele ndani ya Kristo, si ndio? Maana Yesu anatupenda, ndio maana tu wazima, ndio maana tuna uzima tele. Ule uzima ulionao sio kitu cha kawaida. Unaamka asubuhi, unatoka, unatembea kwa miguu, unaenda kwenye shughuli zako, unarudi jioni, hujapatwa na kitu, unakiona ni kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kiko kitu ambacho unatakiwa ufanye kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.